Tumekupata baba, tumekupata Konde Haland. Mzee wa hat trick umeshindikana baba, una mpinzani. Yaani hapa ndo nilikuwa nafanya process za kuongea na mama kama inawezekana siku ambayo utarudi na tuzo Tanzania iwe holiday, kusiwe na kazi kabisa. Kwa sababu haijawahi kutokea msanii Tanzania arudi na tuzo tatu za nje ya nchi. Wewe ndo msanii wa kwanza. Konde Haland baba, tumekupata. Haya bana, baadaye.
Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen. Ni kwamba Abi Kubanga bwana ametia neno kuhusiana na ushindi wa mtu mzima Harmonize Konde Boy baada ya kunyakua tunzo tatu kutoka kule Marekani katika tunzo za African Entertainment Awards, na ni kitu ambacho kiukweli kimefanya watu wengi sana sasa hivi wawe wanamcelebrate Harmonize kuhusiana na ushindi huo. Watu ni wengi sana, ukiachana na Abi Kubanga yupo pia Ostaz Juma na Musoma, yupo pia Mr Pimbi na bila kumsahau Mwijaku DC. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo kwa sasa hivi, na ukizingatia ni kwamba Harmonize tayari amesha record video na kuzungumzia jinsi gani ambavyo amejipanga kurudi hapa Tanzania, ukiachana na project zote ambazo anazifanya huko Marekani. Mara tu atakapomaliza kulingana na ratiba yake, alidai kwamba siku ya Jumatatu ndo siku ambayo atarejea Tanzania, na sio kwamba tu eti atarejea kinyonge. Hapana, hiyo itakuwa ni siku fulani hivi ambayo itakuwa kama ina maandamano kwa namna moja au nyingine, au unaweza kusema kwamba kutakuwa kama kuna msafara ambao utamfuata Harmonize akiwa anapita baadhi ya miji jijini Dar es Salaam, lakini pia vile vile msafara huo utaanzia pale airport mpaka nyumbani kwake. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumekisikia kutoka kwa Abi Kubanga ni kwamba amezungumza kuhusu swala zima la kwamba amemfananisha Harmonize na Haland. Haland bwana ni mchezaji wa Manchester City na huyu ni mmoja kati ya vinara wa ufungaji mabao katika ligi ya kule Ulaya, ambapo huyu jamaa bwana ni kijana mdogo sana, lakini huaga anapiga hat trick nyingi, yani za kutosha. Ni hat trick tunazungumzia ni magoli matatu, yani katika mechi nyingi sana amekuwa jamaa akiwa anatupia mabao matatu nyavuni, kitu ambacho hiyo ni issue ambayo kwa wadau wa mpira hiyo issue inaitwa hat trick, na hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya kwa upande wa mziki, yani amechukua tunzo tatu, ndio maana wanasema kwamba ni mzee wa hat trick kama the way ambavyo Haland anavyokimbiza kabumbu kule Uingereza. So hiyo ndio maana halisi ya hapa Abi Kubanga alivyokuwa anazungumza kwamba mzee wa hat trick tumekusoma na vitu vingine kama hivyo, na kumuita Harmonize Haland. Yeah. Afrika na akazipata tunzo tatu ndani ya usiku mmoja. Hicho kitu amekifanya Harmonize pekee na sio msanii mwingine. Kwa hiyo bwana Abi Kubanga ameisimamia hiyo na amedai kwamba wakati ambapo Harmonize anarudi, sema tu yeye amedai kwamba hana connection, lakini kama angekuwa na connection basi moja kwa moja angependekeza hiyo siku ambayo Harmonize anarudi kusiwe na mtu yeyote yule ambaye anaenda kazini, yani iwe ni siku kama vile ya sikukuu kwa ajili tu ya kumpokea Harmonize, kwa sababu anadai kwamba Abi Kubanga anadai kwamba yani Harmonize ametengeneza jina amepeperusha bendera ya nchi ya Tanzania kwa kile ambacho amekifanya huko Marekani baada ya kuchukua tuzo tatu. Umeona bwana. So hayo ndo maneno ya Abi Kubanga, na nataka hapa nisome baadhi ya page ambazo zimeripoti, kwa sababu yeye mwenyewe pia alivyoposti tu hii akaelezea hapa chini kwamba bwana, nadhani sasa watu ambao wa upande wa pili nadhani mpo na mmeelewa kitu gani ambacho kijana amekifanya. Lakini pia vile vile comment zilizojitokeza hapa ni nyingi sana. Kwa mfano kuna mtu ambaye amekuja amecomment akasema kwamba bwana, huyu jamaa namkubali sana, uwaga amechangamka. Kwa mtu bwana, timu Konde tunatembea kifua mbele baada ya Harmonize kufanya aliyoyafanya. Hao ni mashabiki sasa wa Harmonize wanakuambia kwamba kwa sasa hivi bwana watakuwa wanatembea kifua mbele kwa vile vitu ambavyo Konde amevifanya. Kuna mtu ambaye amesema kwamba napendaga hapo kwenye haya bwana baadaye. Kwa mtu anasema bwana baadaye tukutane Konde Gang makao makuu. Kwa mtu amesema bwana we mzee hauna simu basi kelele tupu. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana unajichekesha vipi mzee, mbona unacheka cheka ovyo? Kwa mtu anasema bwana sisi wa Burundi hatufanyi kazi ya Konde Boy, arudi bwana, tuzo tatu sio issue sana. Okay? Kwa mtu mwingine anasema bwana kama upo Oye, haya. Kwa mtu sababu bwana, haya sasa bwana, kitu ambacho amekizungumza Kubanga ni kitu ambacho ni real na amezungumza point vile vile, mimi sijaona popote pale pa kupingana naye. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika, huyu hapa anaitwa mweusi underscore mweusi, amesema kwamba bwana Yanga nyimbo mpya kabisa masikioni ipo hewani. Okay, huyu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli zinaitwaje hizo tunzo? Hebu mtuambie vizuri jina la hizo tunzo ni jina gani? Haya, so kwa watu ambao labda walikuwa wajui hizi tunzo zinafahamika kwa jina la AEA USA, yani hivyo ndio initial name ya hizo tunzo, ambapo tunzo hizi bwana zimejumuisha wasanii wengi sana na ni tunzo ambazo zinatolewa huko nchini Marekani. So katika hizi tunzo tunaweza kusema tu kwamba ni kwa kifupi ni kwamba hata Diamond pia ameshawahi kushinda. Haya, wasanii wengi sana hisa kutoka hapa Tanzania wameshawahi kushinda hizi tunzo, lakini still hakuna mtu ambaye amevunja rekodi na kushinda tunzo tatu ndani ya usiku mmoja. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekuwa akijivunia mpaka leo hii. Harmonize amekuwa akijivunia kweli kweli kuhusiana na hiyo issue ya kuchukua tunzo tatu, sio kawaida. Wasanii wengi sana wameshajitahidi, kama vile Diamond amesha kugombea hizi tunzo akachukua mbili, lakini Konde kuchukua tatu bwana, imekuwa ni kitu ambacho cha kipekee na cha kihistoria sana, na watu wengi sana nadhani hawakuwa wana expect kwamba Konde anaweza kafanya jambo kama hilo. Umeona bwana, kwa sababu kusema tu ule ukweli ni kwamba Harmonize ameshakuwa nominated katika tunzo nyingi mno. Yaani kuna tunzo nyingine Harmonize huaga anakuaga nominated lakini hashindi. Yaani hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kikimkera nadhani hata yeye mwenyewe pia low key, kwa sababu imekuwa bwana sio kitu kizuri sana kwa msanii mkubwa kama yeye. Anakuwa nominated katika tunzo, katika baadhi ya tunzo alafu anakosa kuambulia hata moja. Na hii ilisababisha hata wadau mbalimbali machao wa Diamond Platnumz wakapata point ya kumzungumzia na kumnyong'onyeza zaidi Harmonize baada ya kusema kwamba Harmonize bwana ana ni kwamba walikuwa wakimsema Harmonize kwamba Harmonize bwana tokea alipojitoa WCB amekuwa hapati tena tunzo za kimataifa kama hapo awali, kwa sababu tunakumbuka kwamba zile tunzo za Afrima WCB walikuwa wanazichukua tu yani daily, yani walikuwa yani haijalishi ni nani utakaowasimamisha naye, lakini wao walikuwa wanachukua. So Harmonize naye pia alishawahi kuchukuaga sana tunzo nyingi tu za Afrima na tunzo nyingine maarufu tu hapa Afrika kipindi yuko WCB, lakini tokea alivyotoka watu wengi sana wakawa wanasema kwamba hawezi tena kuchukua tunzo yoyote ile kutoka nje ya nchi ya Tanzania. So hivyo ndivyo mambo ambavyo yalivyokuwa, na watu walikuwa kama vile wanamcriticize Harmonize kwamba hawezi kuchukua tunzo, lakini at the end of the day wanasemaga kwamba Mungu amtupi mja wake bwana, na kweli Konde amekuja kuziokota tatu, na ni kitu ambacho kimewa surprise na watu wengi sana wakuwa wanategemea kwamba Harmonize anaweza akafanikisha swala kama hili. So yeah, mmoja kati ya masapota wakubwa ndio huyo hapo Abikubanga, na tumeshazungumza katika kuhusiana na video iliyopita ambayo pia Abikubanga alizungumzia mambo haya haya, and then this time around bwana the same thing applies, ni kwamba Abikubanga ameamua rekodi tena video nyingine na kuiweka mtandaoni. Ya, na kweli amefanya hivyo, lakini katika video zilizopita za Abikubanga akiwa anamzungumzia Harmonize, Harmonize huwaga anaenda na kuweka comment, lakini this time around ni kwamba katika hii video hajaja kuzungumza chochote, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda utazidi kufuatilia, na pia vile vile hakikisha tu kwanza kabisa kabla hatujafika mbali, make sure unakuwa ni mwanachama wa Trend TV, na jinsi ya kufanya hivyo ni simple, unatakiwa tu subscribe, yani unabonyeza tu hiyo alama hapo ya kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi make sure una subscribe. Lakini pia vile vile usisahau kuweka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.